Karibu Ayo TV. Hii hapa ni Ayo TV ENT. Hii ni miongoni mwa taarifa ambayo tumeipokea usiku huu na ni ya masikitiko kidogo ambayo inamuhusu rapa AKA kutokea kule nchini Afrika Kusini. Kwani baadhi ya mitandao ya Afrika Kusini ikiwemo mtandao wa Times Live na IOL imeripoti kuwa rapa maarufu nchini humo Kiernan Jarryd Forbes maarufu kama AKA amefariki kwa kupigwa risasi akiwa jijini Durban alikokuwa amekwenda kikazi. Japokuwa taarifa hizi bado hazijathibitishwa rasmi na mamlaka za Durban, lakini watu maarufu mbalimbali wa South Africa akiwemo DJ Black Coffee, mtangazaji TBO Tachi pamoja na rapa Too Fresh Less, bila kutoa maelezo ya ziada, wameonyesha kuwa katika majonzi kupitia kurasa zao za Twitter usiku huu. Nightclub ya Yugo ya Durban ambayo AKA alitarajiwa kuwepo usiku huu kufanya onesho na kusherehekesha siku yake ya kuzaliwa imetoa taarifa ya dharura saa 2 zilizopita na kusema tukio hilo limefutwa. Rapper AKA amewahi kufanya kazi na wasanii wa Tanzania ambao ni Diamond Platnumz kwenye wimbo wa Make Me Sing ulioachiwa mwaka 2016 na Don Batha aliofanya na Joh Makini ulioachiwa Novemba 2015. Mpaka sasa taarifa zimeendelea kuwa nyingi, wako watu mbalimbali maarufu ambao wameendelea kuposti, lakini bila hapo tu tumeona hata baadhi ya wasanii akiwemo msanii Dogo Janja kutokea Tanzania ambaye ameshare video na picha ambazo zinamuonesha yeye akiwa na rapper AKA na kuandika rest in peace, yani akisikitika kuondoka kwa AKA. Ayo TV tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha zaidi kuhusiana na jambo hili. Endapo tutapata taarifa zaidi tutaendelea kukuletea hapa hapa kupitia YouTube channel ya Millard Ayo. Mimi ni ripota wako Vido Vidox, ripota ENT.